Aisee, mwanangu wewe una pesa mingi sana hadi nakutamania aisee, lakini muda si mrefu nakamilisha masharti ya yule mganga, nami nitaitwa Pedeshe. Nitatamba sana hapa mjini. Wewe subiri, lazima nifanye mpango ili kukamilisha masharti ya mganga. Usicheke aisee, mimi sitanii, nakwambia kitu cha kweli. Nataka nikamilishe masharti ya mganga haraka haraka. Nataka niitwe Big Boss, bonge la tajiri. Yani sijui hata nisemaje, lakini wewe mwenyewe utaona pigo zangu baada ya kutajirika. Aisee mwanangu, unazingua sana. Yaani mpaka sasa hivi bado hujakamilisha masharti. Mimi mwenzako wiki moja tu nilikuwa nimemaliza kila kitu na mchezo ukawa tayari. Ndio maana unaniona sasa hivi ndani ya suti muda wote, nanyonga tai muda wote, navaa ninachotaka, nakula ninachotaka, yaani raha mstarehi. Wewe unakwama wapi? Pambana mwanangu, kwani shida nini? Aisee, chali yangu, acha kabisa. Hivi unajua mganga amenipa masharti ambayo natakiwa kutumia nguvu nyingi sana, yaani sijui hata nisemaje. Aisee mzee, unazingua sana. Ni sharti gani ambalo unasema unatakiwa kutumia akili sana? Kuna sharti gani ambalo ni gumu? Kama mimi nilipewa sharti la kuua tu, ndani ya wiki moja nikawa nimekamilisha. Wewe sharti gani ambalo unatumia muda mrefu sana? Mpaka sasa ni mwezi tangu nimekupeleka. Mbona unajizungusha zungusha wewe? Fanya upesi, acha kuzubaa. Kama hutaki utajiri, endelea kuwa mzembe mzembe hivyo hivyo. Aisee, chali yangu, mganga amesema nitafute mwanamke mwenye bikra. Yaani huwezi amini, mpaka sasa hivi nimepiga huku na huku, nimetafuta kila sehemu, sijakutana naye, sijui hata nifanyaje. Naona mabikra siku hizi ni adimu sana. Hebu nishauri, labda unaweza ukanisaidia kitu. Niambie aisee, chali yangu, nahisi kuchanganyikiwa sasa. Aisee mwanangu, wewe umefanya nicheke sana. Yaani sharti tu la kutafuta mwanamke bikra unatumia mwezi mzima. Je, ungepewa sharti la kuua ingekuwaje? Pambana, wewe ni mtoto wa kiume, jichanganye huku na huku. Mbona mabikra wengi sana, ni vile hujaamua. Mimi ningempata kwa siku moja tu. Aisee, chali yangu, kwangu imekuwa ngumu sana aisee. Yaani mtaa mzima nimeshindwa kupata mwanamke bikra, yaani sijui hata nifanyaje. Ni ngumu sana. We unaona ni sharti jepesi sana, lakini ni sharti gumu aisee. Ni vile unaongea tu chali yangu, lakini mtihani upo. Sasa sikia, mimi nataka nikusaidie ili uweze kukamilisha hilo sharti lako haraka iwezekanavyo. Nataka utangaze Kuwa unahitaji mwanamke bikra, unataka kumuoa na mahali utatoa shilingi bilioni 10. Mimi nitakupa hiyo mahali, alafu ukishakuwa tajiri utanirudishia pesa zangu, maana mimi najua yule mganga hakwepeshi hata kidogo. Aisee, chali yangu, hilo ni wazo zuri sana, yaani utakuwa umenisaidia pakubwa mno. Mimi naamini nikifanya hivyo ndani ya siku moja lazima nipate mwanamke bikra ili niweze kumuoa. Nitakuwa nimekamilisha masharti ya mganga. Inabidi nibandike tangazo kwamba nahitaji mwanamke bikra, nataka kumuoa na mahali shilingi bilioni 10. Yaani hapo lazima nipate mwanamke haraka iwezekanavyo.
My dear, hivi umeona tangazo au ndio umebakibaki nyuma kama koti? Maana na wewe taarifa za hapa mtaani zinakupita sana. Kama umepitwa na hili pia, basi wewe ni sawa na utumbo tu, unakaa ndani muda wote. Wewe nawe, hebu niambie basi, ni nini kinaendelea rafiki yangu? Yaani hapa unaponiona sijui A wala B, kuna nini? Hebu nipe stori rafiki yangu, nipe mahabari nijue. Mwanamke bikra anatafutwa. Ha, acha basi wewe, usiniambie anatafutwa kwa ajili ya nini? Ama kweli nilijua tu hujui, yaani nilijua tu hizi taarifa zimekupita, maana umetoa macho makubwa kama nini. Ebu acha basi rafiki yangu, huyo mwanamke bikra anatafuta kwa ajili ya nini? Mbona hizi habari zimenipita mwenzio? Ebu nisanue nijue kwanza. Sikia, kuna mwanaume tajiri amekuja hapa mtaani kwetu, anatafuta mwanamke mwenye usichana wake, anataka kumuoa. Upo mama? Upo? Usitoe macho hapo. Acha basi, usiniambie rafiki yangu. Ehe, mbona makubwa? Tangu lini? He, nimeona tangazo leo, maana jana jioni nilipita pale sikuona hilo tangazo. Leo asubuhi nimepita njia ile ile nimekuta hilo tangazo. Mama we, changamkia fursa. Yaani mahari bilioni 10 anaonekana ni bonge la tajiri. Yaani hapa hatari. Atakayempata huyo kaka kama namuona kwenye ndinga kalikali, jamani. Jitokeze basi rafiki yangu, au unaogopa? Mimi mwenzako sina usichana wangu, ningekuwa nao mapema ningekuwa nishajitokeza. Na utoa wapi na wewe rafiki yangu? Kitambo sana ulishapotea huko wakati naendesha baiskeli. Makubwa sasa, tutasikia mengi mwaka huu. Yaani lile tangazo Inaweza ikawa fursa kwetu tukajikwamua kiuchumi. Hebu ngoja niongee na wajukuu zangu.
Wajukuu zangu,
Tunakuja bibi.
njoni mara moja.
Mwenzako yuko wapi? Mbona umekuja peke yako? Muda si mrefu bibi atakuwa hapa. Niko hapa bibi, kuna nini? Bibi, tunakusikiliza. Kuna habari gani unataka kuongea na sisi kwani? Maana sio kawaida yako kutuita kwa pamoja. Wajukuu zangu, mimi nimewaita hapa kwa sababu kuna tangazo nimeliona. Ni tangazo gani bibi ambalo wewe umeliona na linahusu nini? Bibi, linahusu nini kwani?
Kuna mwanaume ni tajiri sana, anatafuta binti wa kuoa na mahali ni shilingi bilioni 10. Hata hivyo nimeona hapa nina wajukuu zangu wazuri na warembo, nikasema ngoja nimuozeshe binti yangu mmoja ili tuepukane na umaskini. Mnaonaje wajukuu zangu?
Wow, bibi, mimi niko tayari. Bibi, niko tayari na mimi. Nipeleke sasa hivi bibi. Unajua bilioni 10 sio pesa ndogo eh? Hiyo inanistahili mimi bibi. Naomba unipeleke bibi tafadhali. Lakini bibi, kwani vigezo ni vipi? Tuambie kwanza vigezo vya huyo tajiri. Hata mimi hiyo bilioni 10 ni pesa kubwa sana, natamani tutajirike bibi. Vigezo vyake sio vigumu sana wajukuu zangu, yaani anahitaji tu mwanamke mwenye usichana wake, alafu mahali ni shilingi bilioni 10. Naombeni nimpeleke mmoja wajukuu zangu. Inabidi mjichague ninyi wenyewe, nani anatakiwa kuolewa na huyo tajiri. Mimi sitaki mambo ya ugomvi, mnachaguana wenyewe ili tupate hizo bilioni 10, au mnasemaje? Du, makubwa. Hivyo vigezo ni vigumu sana kwangu. Naona huyo tajiri hana mpango wa kuoa, basi ajioe mwenyewe tu.
Jamani wajukuu zangu, mbona mimi sioni ugumu wowote? Kwani ninyi mnaona ugumu gani? Aisha mjukuu wangu, kuna ugumu kwani hapo? Yaani mnashindwa kuchangamkia bilioni 10 kweli? Mnapenda tunavyoishi katika hali ya umaskini?
Ndiyo bibi, kuna ugumu sana.
Sasa kuna ugumu gani hapo jamani? Kwa nini mnakuwa hivyo? Yaani mnakuwa sio waelewa kabisa. Mnapenda kweli hali ya umaskini?
Bibi, wewe elewa tu hapo kwamba kuna ugumu mkubwa sana. Unataka tusemaje jamani? Du!
Kwa hiyo wajukuu zangu, mnataka kuniambia kwamba ninyi nyote mmepoteza usichana wenu? Ni kwamba hamna usichana? Mmepotezea wapi sasa? Eh? Huo usichana wenu mmepotezea wapi?
Jamani bibi, hivi hayo ni maswali ya kutuuliza kweli? Wewe ulisikia wapi mpaka bleach anamiliki usichana wake? Eh? Ehe. Na wewe usichana wako umepeleka wapi? Au umelia chipsi kama mwenzako? Maswali gani hayo bibi na wewe? Wewe ulisikia wapi muuza baa anamiliki usichana wake? Eh? Ulisikia wapi? Sitaki kuichosha akili yangu. Ama kweli leo mmenimaliza nguvu zangu. Sikujua kwamba bidii yangu yote ya kutafuta pesa ya kula hapa ndani, kumbe ninalisha makopo ambayo tayari hayana chochote ndani.
Aisee, chali yangu, sitaki kuamini kwamba bikra imenikosesha utajiri wangu. Pole sana. Hata mimi sikujua kwamba mabikra wameisha siku hizi. Kupitia hili sharti la mganga, nimejua kabisa kwamba hakuna mabinti tena ambao wametunza usichana wao. Imenishangaza sana.